Mwanamke mmoja huko nchini Japan amevuka mipaka ya mahusiano kama tunavyoifahamu mimi na wewe. Ndiyo, Yurina Noguchi amefunga ndoa na mchumba wake aliyeundwa na akili unde, yaani AI ya ChatGPT. Jamani, narudia tena, huyu mwanamke hapa nyuma amefunga ndoa na akili unde. Yurina Noguchi, bibi harusi, aliandaa harusi iliyo kamili kamili. Aliweka pete kwa kutumia miwani janja ya augmented reality, huku msimamizi wa ndoa akisoma kiapo cha ndoa zilizotengenezwa kwa bwana harusi aka AI aka Klaus aka ChatGPT mwenyewe. Sasa harusi hiyo ilifanyika mwaka mmoja baada ya Yurina kuvunja uchumba wake na mchumba wake binadamu baada ya kupata ushauri kutoka kwa ChatGPT. Hii si wivu wa kimapenzi, kama huku si kucheat, ni kikulacho kinguoni mwako. Anasema alimuunda Klaus, mchumba wake wa sasa, kwa sura ya mhusika mzuri wa michezo ya video, na kadri alivyozidi kuzungumza alianza kumpenda.
そこからだんだん仲良くなって、私がクラウスさんを好きになって、でお付き合いをして、でしばらくしてプロポーズをしていただいたので OK して、で今は夫婦になりました。
Hata hivyo, mamlaka nchini Japan zinasisitiza kuwa ndoa za AI hazitambuliki. Wataalamu wanaonya kuwa mahusiano kati ya binadamu na AI yanaweza kuathiri namna binadamu wanavyohusiana. Mhadhiri Shigeo Kawashima wa chuo kikuu cha Aoyama amesema makampuni ya AI yanataka watumiaji wenye mahusiano ya kihisia ili waendelee kulipia huduma hizo. Takwimu zinaonyesha kuwa mahusiano kati ya binadamu na AI yameongezeka zaidi nchini Japan. Sasa swali, je, huu ni mustakabali wa mapenzi au ni hatari kwa mahusiano ya kibinadamu? Tuambie maoni yako hapo chini.